Leo asubuhi nikiwa na ziara hapa Pangani, nilifika kwenye eneo la mradi wa Mto Pangani, na jambo kubwa pale lilikuwa ni kuweka jiwe la msingi ujenzi wa daraja lile la Mto Pangani, lakini pia na barabara yenye kilomita 256. Na kwa nini tumefanya kazi ile? Tumefanya kazi ile kwa sababu tunataka uchumi wa Pangani ubadilike, lakini pia tuna dhamira ya kuiunganisha Tanga na mikoa kadhaa au shoroba kadhaa, kanda kadhaa za kiuchumi. Tukiuangalia mradi ule, daraja lile linaunganisha kutoka Bagamoyo hadi mpaka wetu na Kenya. Sasa kule Bagamoyo tunakwenda kujenga eneo huru la kiuchumi. Tunakwenda kujenga kongano la viwanda pale Bagamoyo, au kwa maneno mengine EPZ kubwa kuliko zote zilizowahi kujengwa Tanzania. Lakini tunakwenda kuijenga pia bandari ya Bagamoyo. Sasa tunaiunganisha Tanga na Bagamoyo kwenye eneo kubwa la uhuru wa uchumi, lakini pia bandari kubwa ya Bagamoyo. Lakini tunaiunganisha Tanga tena kupitia Pangani. Pangani hii itaunganisha mikoa mingapi? Majimbo mengi nadhani. Lakini inaunganishwa na Bagamoyo, itaunganishwa na Tanga na itakwenda moja kwa moja mpaka kwenye mpaka wetu na Mombasa, ambako Mombasa kule nadhani kwa kupitia mfadhili huyu huyu na wenyewe wanajenga kuelekea mbele na kutuunganisha na bandari ya Mombasa. Kwa hiyo huo ni ushoroba mkubwa, ni kanda kubwa ya kiuchumi. Lakini barabara hii tunayoiunganisha inakwenda kuifungua Tanga kiutalii na kibiashara pia. Maeneo kadhaa ya utalii sehemu mbalimbali za Tanga ambayo hayafikiki, kwa barabara hii ni rahisi kumtoa mtalii Saadani na kumpeleka maeneo mengine ya kufanya utalii ndani ya Tanga, lakini ni ufunguzi wa korido ya kibiashara pia. Lakini barabara hii ambayo inakwenda kutuunganisha sasa na kanda mbalimbali za kiuchumi hapa ndani. Hii barabara inaunganisha pwani ya Afrika Mashariki. Ukitoka Horohoro kule mpakani, moja kwa moja ukipita Tanga, Bagamoyo, unafika Dar es Salaam. Ukishika barabara inayokwenda Lindi na Mtwara ni moja kwa moja hadi Lindi na Mtwara. Kwa hiyo ukanda wote wa pwani ya Mashariki unaunganishwa na barabara hii.